Bwana Yesu asifiwe. Katika Luka 2:52 neno la Mungu linasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. And Jesus increased in wisdom and stature and favor with God and men. Neno la Mungu linafundisha habari ya umuhimu katika nafasi. Leo nataka tuzungumze umuhimu katika nafasi. Nafasi iliyopo, ukipoteza umuhimu wako umeipoteza hiyo nafasi. Na umuhimu wa mtu unaonekana katika performance. Ile namna unatenda hiyo kazi, ile namna unasimamia hiyo nafasi, ile namna una implement your knowledge, namna unaachilia ujuzi wako, maarifa yako, namna unazungumza, namna unawasiliana na watu ukiwa kwenye hiyo nafasi. Hiyo inakusababisha uendelee kudumu kwenye hiyo nafasi. Yesu anazungumzwa baada ya kuingia hekaluni akiwa na miaka 12 akafundisha. Watu wa sheria, wasomi wa dini wakashangaa umri wake na alichokifanya. Kwa hiyo kilisababisha kimtofautishe na watu wengine, na mawazo ya watu yakabadilika juu yake. Watu wataanza kukufikiria tofauti baada ya kuona utendaji kazi wako unabadilika kwenye hiyo nafasi ya kazi. Watu wataanza kukuona umuhimu wako kwenye familia, kwenye hiyo ndoa, baada ya utendaji wako wa kazi kubadilika kila siku. Kwa sababu akili ya mwanadamu ilivyoumbwa kila siku iko renewable. Ni lazima ufanye kitu kwa upya ndipo kinapoleta ladha, kinapoleta ushawishi. Ukifanya kwa namna ile ile kila siku, kuna mwanadamu ameumbiwa kukinai mambo. Ndio maana hata unaona katika ndoa au katika mahusiano watu wanarudi upendo kupoa, kwa sababu kile mtu alichokifanya mwaka juzi anakirudia mwaka huu. Kile kitu mtu alichokifanya miaka 20 iliyopita anakirudia mwaka huu. Sasa inaleta kutokuonekana ni mtu muhimu tena kwenye hiyo nafasi. Lakini kama kila siku kwenye hiyo nafasi uliopo utakuwa unaachilia vitu vipya, utakuwa unaachilia mambo mapya kwa namna ya tofauti. Jambo linaweza lisiwe jipya, lakini ukalifanya kwa namna mpya. Ndio maana Biblia inatufundisha katika Luka 2 kwamba umuhimu, importance, umuhimu wetu mahali tulipo kila siku uwe mpya. Ukisoma Biblia ya Kiingereza imetumia neno stature. Stature ni kipimo cha kimo, lakini pia ni umuhimu. Ni neno linalotumika kama umuhimu au heshima au utofautishwaji wa kitu na kitu. Kwa hiyo katika nafasi uliopo, kuanzia kwenye familia, kazini, kwenye jamii, hata kwenye nchi yako, hakikisha unakuwa na kitu cha tofauti kitakachosababisha uendelee kuwepo na kudumu na kuheshimika na kuhitajika kwenye hiyo nafasi. Mungu akubariki sana, tutaendelea kujifunza, lakini neno la muhimu ujue pia katika Wakorintho wa kwanza 15:10 Paulo anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Neema ya Mungu haikuwa bure kwangu, lakini nilijitahidi kutenda kazi kushinda wao wote. Si bure, lakini neema ya Mungu pamoja nami. Kwa hiyo neema ya Mungu ndio itakayokusababisha uperform tofauti, uonyeshe umuhimu wako kwenye hiyo nafasi. Mungu akubariki sana. Shalom shalom, tutaendelea kujifunza. Neema ya Mungu unaipata kwa kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ndani ya moyo wako. Alafu unaunganishwa katika ufalme wake usiweza kutikisika, kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo utakuwa unatembea na ufalme ambao unakutambulisha katika kila mahali unapokwenda, na hilo litakusababisha sasa uanze kutambulika na umuhimu wako kuongezeka, na kila siku Mungu ata articulate maarifa kwenye akili yako ya namna ya kufanya mambo ili usifanye kwa namna ile ile kila siku. Unakumbuka kina Danieli? Danieli 1:4, Danieli 1:17, Biblia inasema hawakuonekana vijana wenye maarifa, werevu, wajuzi, wasio na mawaa kama Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli walivyopelekwa kule kwenye ile interview yao katika nchi ya ugeni. Mungu akubariki sana. Na wewe ninaomba neema ya Mungu ingie katika ufahamu wako, uwe mtu ambaye kila siku unaonyesha umuhimu mpya katika hiyo nafasi. Shalom shalom. Tutaendelea kujifunza, fuatilia mitandao yetu ya kijamii.